Taarifa ya muhimu sasa ambayo nimeipata ni kwamba mtoto wenu Shemtoi kapewa adhabu ya kifo. Kwa hiyo Shemtoi amefariki.
Eti nini?
We bibi mweusi kama pua ya mbwa, umesema mwanangu amefanyeje? Kashapandisha kisukari huyo bibi. Sasa pua ya mbwa hapo tena inakujaje?
Tunakuja kwa bibi yako.
Kamuulize bibi yako maswali hayo.
Hebu sikilizeni nyie. Mimi narudia tena kwa mara ya mwisho. Nimesema hivi, mimi natoka kwenye mission ya kwenda kumsaidia mtoto wenu. Nilichokikuta kule, nimelikuta shombe shombe fulani hivi ambalo lina rangi ya buluu. Hilo ni avata fulani hivi abujubuju bonge, lina ngozi laini kiasi kwamba hata konokono aende akasome. Lizuri sijapata kuona kwenye maisha yenu. Lakini huyo mwenenu Shemtoi, taarifa zake ni kwamba amepewa adhabu ya kifo, kateketezwa, yamebaki majivu.
Kwicho, mie mwanangu hajafa.
Hata mimi jamani, mwanangu hajafa. Mimi namtaka mtoto wangu. Namtaka mtoto wangu nyie. Sasa ndugu zangu, mnasema mwenenu hajafa. Sasa nani kafa?
Umekufa wewe Kwicho.
Wewe ndo umekufa.
Mie sijafa, walahi mie sijafa. Tuzipokee tu hizi taarifa kwa masikitiko, kwa kuwa hizi taarifa na mie pia zimeniumiza sana. Nimepoteza mtu muhimu katika kampuni yangu. Halafu pia ni uzembe wetu sie kama kampuni kuchelewesha kufanya maamuzi ya haraka, ila majonzi, majonzi moyoni.
Shemtoi hajafa kwa kweli.
Sasa kafa nani?
Wewe.
Ulokufa ni wewe Kwicho na kampuni yako, lakini mwenetu sie yu mzima wa afya, ndo tunaamini hicho. Tunachokitaka ni mtoto wetu tuondoke naye.
We baba, hebu kuwa mwelewa basi. Tukupe mtoto yupi? Tuwape mtoto yupi wakati nishawaambia kwamba mtoto wenu kapewa adhabu ya kifo? Ameteketezwa na moto, yamebaki majivu tu. Tukupe majivu ukazike labda. Majivu yenyewe mimi sijayachukua, nimeyaacha, maana hayana maana. Yaani huyu anaongea naye kama hana kizazi. We mama huna kizazi. Yaani sisi tumewakabidhi mtoto aliye balehe na maunde yake kiunoni, wewe unataka kutupa majivu?
Laana hii.
Yaani mtoto shababi jana mume la shoka lenye masharubu yake yaliyokomaa kwa majivu. Huo una akili timamu kweli wewe?
Melaaniwa hawa.
Hujawahi kuingia leba eh? Hebu acha kuongea upuuzi wa namna hiyo. Na ni bora hata hayo majivu hujaniletea hapa. Ungekuja na majivu haya ningekushodeka nayo mdomoni na puani nikuue na wewe. Mwenda wazimu wewe.
Alo Kwicho, namtaka mtoto wangu akiwa hai na afya yake tele. Na kama hizi taarifa ni za kweli, basi utakwenda kuozea jela. Na kama mtoto wangu kweli kateketezwa kawa majivu, maana yake hata maiti sitaipata. Nitakwenda kukuzika wewe mchana kweupe.
Unaniangalia mimi? Hakuna namna tena hapo bosi. Haya maji yashafika shingoni. Na hapa hivi tayari kitumbua kishaingia mchanga hicho. Kesi ishakuwa ngumu. Hapa cha msingi sijui tu tuambie vipi hawa. Maana hapa tu labda twende tukaitafute hiyo maiti. Maana mimi wale wameniambia kwamba wamemteketeza kwa moto, amebaki majivu tu. Hivyo sidhani kama kuna maana tena. Mimi kule kama nitarudi saizi sio kwamba eti narudi kwa sababu ya Shemtoi. Nalifuata lile lile abuju buju, abuju buju. 100% of the problem happening in my company is due to your ignorance and prostitution. Umalaya na upwipwi umeharibu kabisa kampuni yangu. Sasa nitawajibu nini hawa? Toka mwanzo mie nimeweka mission ya kwenda kumsaidia yule kijana kwa kumtuma Sam Cheupe. Lakini wewe umekataza, umekataza, mwisho wa siku nakuja kuleta taarifa za ajabu kama hizo. Sasa mie nafanya nini? Nawaambia nini hawa? Hapa cha msingi ni kutuma mtu mwingine aende akachukue yale majivu tu akabidhi hawa ili aende tu akazike, ili mradi kama ushahidi. Ila kijana ameteketezwa kweli na moto. Na huyo mtu ambaye unamtuma saizi aongozane na mimi, maana mimi tayari nishakuwa star kule maarufu. Ila mimi sitaenda kule kwa ajili ya hayo majivu. Namfuata abuju buju buju, abuju buju buju, buju wangu.
Kwicho, don't waste my time. Wacha kuendelea kupoteza muda wangu. Nipatie kijana wangu niondoke.
Natuma mtu ende akachukue majivu mkazike.
Unajua Ngunga rafiki yangu, sisi saizi tunajiamulia sana mambo. Ndio maana wahenga walikuwa wanasema hivi kwamba baniani kiatu lakini dawa yake ni mbaya. Mbaya kiatu cha baniani kina ubaya gani kwenye ubaya? Nini dawa gani kivipi ubaniani kwenye dawa? Dawa ya kiatu cha baniani kina mbaya, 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 mbaya. Yaani ipo hivi, Kwicho bosi wetu sisi amevaa viatu ambavyo havimtoshi. Yeye anavaa 32 lakini Kanunua kiatu 45, ni kikubwa kinamwagala. Umeona? Sasa angalia, mtu mwenye akili timamu katutuma majanamume wawili ambao tuna akili, tumetumia akili zetu, lakini ndio hivyo tumefeli. Eti kaona akili zetu sisi zinazidiwa na Bikachala, kamtuma Bikachala. Alichoenda kukifanya ndo hiki, kapiga selfie na Avatar, hajarudi na information yoyote ya muhimu katika kazi aliyotumwa. Alo, hiyo ni mbaya, lakini kwetu sisi si mbaya kwa sababu tayari nadhani atajua ni kitu gani sisi tulichoenda kukifanya. Si tumefanya kazi kweli, alomtuma kaenda kufanya umalaya. Sasa lipi ni lipi? Bora yetu sie kuliko Bikachala. Yani hadi sometime mimi nahisi hii kampuni itakuwa ni ya Bikachala, kwa sababu Bikachala anajiamulia sana mambo, anapenda kujiamulia mambo, halafu kwicho hayapingi. Kila kitu anachokitaka Bikachala kwenye hii kampuni kinafanyika na hakuna mtu anayepinga. Haya, eti Bikachala kaenda mji wa siri kwenda kumchukua Shemtoi. Ushawahi kuona wapi Mbunye ikaweza kazi kama hizi? Haya, angalia, katia mipicha, kapiga picha eti na Avatar eti. Hafu anakuja huku hana hata taarifa ya msingi kuhusu kile alichotumwa. Mwanangu, acha tu tukae kimya. Bosi kasema kwamba atatukata mshahara wa mwezi, ngoja tuone. Je, Bikachala naye atamkata mshahara wa miezi mingapi? Maana utumbo aliofanya Bikachala ni zaidi yetu sisi. Ngoja tuone ataamua lipi juu ya Bikachala kulingana na huu utumbo alioufanya. Na kama hataamua lolote au kumkata mshahara, basi mie mshahara wangu wa mwezi napewa. Patakuwa padogo hapa. Aisee, Kobelo, nani anampa chakula yule bwana? Anayempa chakula? Samahani mtukufu mfalme, kwani umemkuta anakula chochote? Mimi sijasema nimemkuta anakula, lakini kuna viashiria vinaonyesha kabisa kwamba dogo anakula na anashiba. Mtukufu mfalme, mimi hakuna hata mtu mmoja ambaye nimemruhusu akaingia hapa na chakula. Ni viashiria gani hivyo labda? Kobelo, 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 yule dogo anakula na anashiba. Hajala chochote mfalme, hajala chochote, nina uhakika huo. Toka siku ya kwanza ulompa adhabu, nimehakikisha yule kijana hajala, na alikuwa anatoa sauti kila siku za kulalamika njaa. Nilikuwa nazisikia hapa nje kwa masikio yangu mawili. Ni leo tu nahisi leo ndo amechoka zaidi, hana hata nguvu ya kulia. Kobelo, unataka kuniambia mtu ambaye hajala wala kunywa siku 5 anaweza kutoa ushuzi mzito mithili ya mtu aliyokula mkorogo wa mbaazi na uwele? Hilo kwa kweli sina uhakika nalo mfalme, labda nifanye uchunguzi. Aha, Kobelo, ni nani anaingiaga hapa ndani mara kwa mara?
Nyie tupeni huyo mtoto wetu tuondoke, hatujaja kuuza sura.
Tupatie huyo kijana sie tuondoke.
Sasa nyie mkiwa wabishi hivyo, yani hamtambulia chochote, kwa maana hata majivu ya kuzika pia mtayakosa.
Sisi hapa. Kuna nini gani huyo?
Kiongozi wangu hapa kaamua kutuma tena mtu kwenda huko mji wa siri kwenda kuchukua majivu, na mimi najitolea nitaambatana na huyo mtu kwenda huo mji wa siri, lakini mimi kazi yangu itakuwa tu kumuongoza kama mwenyeji, maana mimi nikienda kule, mimi kitu changu cha msingi kule ninachokifanya saizi ni kumfata huyo abujubuju tu. Kwa hiyo huyo nitamuelekeza mazingira, atachukua majivu atawaletea. Wewe hujawahi kushikwa na chango la uzazi. Kwa hiyo ukae kimya kabisa, huyajui haya mambo yalivyo. Kaa kimya na usije ukajiingiza kwenye haya matatizo. Hii kesi wewe haikuhusu. Kaa kimya. Mimi kama hii swala ni la kweli, mwanangu kateketezwa amekuwa majivu, basi tutakwenda kumzika bosi wenu.
Hayo majivu nyie mtabaki nayo, si hatuna shida nayo. Na kwenda kuitisha matanga ya msiba nyumbani kwangu, na maiti utakuwa Kwicho. Kwicho, amka tuondoke.